Leo hii tumeamua kuandamana juu ya ukosefu wa security. Tumekosa security, wamama wetu wameuawa, ng'ombe zinaibiwa, watu wengi wamekufa. Sio mtu mmoja, tunaanzia na mmoja alikufa pale ng'ambo na aliuawa na watu wenye wanajulikana. Tukafika wa pili akauawa na watu wanajulikana. Tumekuja watatu, tumesema hatunyamazi tena. Tumesema hatunyamazi tena kama Kamburu, na tumesema hakuna vifo vingine vitatendeka juu tuko na sheria, tuko na ofisi ya chief hapa Kamburu, tuko na maafisa wa polisi, tukiwaita hawakuji kutushughulikia.
Mimi niko na nini? Uoga mwingi sana kwa roho yangu. Nafanya kazi ya baa. Sasa nikitaka kutoka naambia wanaume wangapi wakae, twende mlango ya nyuma. Wasimame nifunge na nifike kwa nyumba niwaambie bye, mimi nilale nifunge. Na neguai tu hawa watu wote waende, tuletee wengine, ama sisi tukae sisi wenyewe. Sisi ndio serikali. Sisi ndio Wanjiku wa hapa. Hawa ni wa kazi na sisi ndio wenye hapa. Haki ya wamama.
My mom was killed 6 months ago. Sisi tumetembea, tumetembea, we've gone, we even know the, tumeenda mpaka Lari DCI, tumeenda mpaka Kiambu DCI, nothing has been done. In fact, to a chance, tunapigianga ama hao wenye wako na that case of my mother, they don't pick up our calls. Sometimes, it was just last time, tulienda na wao, tukawaambia what have they done? Wakasema tuwaachie kazi. Hakuna kitu wamefanya. It is so painful. My mom was even raped. Mama yangu alinyanyasiwa. Kuna mama mwingine ataishi kukufa huku Kamburu. Si hali watu wachie basi hao waliachwa huku. Tukua tukitembea kwao. I don't have a father, I don't have a mother. Na saa hii mpaka justice ya mamangu haijafanyika. Na niko na uchungu mwingi sana mpaka Mr. Abdi is within us na ndiye OC, ndiye DCIO Lari. Tumetembea kwa hiyo ofisi more than 10 times. Hatujapata justice ya my mother. It is so painful na tunataka justice for my mother.
Polisi ni kukuja kutuhangaisha huku Kamburu. Wanatushika, wanatuwekelea bangi. Juzi tumeambia polisi hapo. Alikuwa ameshika mtu amemwambia ati ni bangi.
Wizi ya avocado tuwekewe timeline, biashara ifanywe from 6 am to 6 pm. Na hii biashara inafanyiwa kambi, wamefungua stores huko, stores hizo zifungwe, wafanyiwe biashara asubuhi, mchana. Chifu anakula pesa, analipwa na hao watu wamefungua stores, wanakula. Ya pili, tunataka kujua nani aliua Margaret, nani aliua Grace na nani aliua Jackson. Hatutaki mauaji hapa Kamburu.
Nitawapea karatasi. Suspected thief, kwa vile hakuna mtu ataiba kutoka Githunguri kama hana mtu hapa. Ni ukweli ama si ukweli? Siwezi tuko nao hapa. Nataka tukitoka hapa dakika hii tuandike karatasi suspect, hata usiweke jina yako, sema fulani na fulani anahusika na hiyo biashara. Hiyo ingine mniachie. Tukiongea tukiwa hapa, failo iko kwa ODPP. DCIO wanangoja majibu, waambiwe kutoka hapo waendelee namna gani. Haya, sinamwambia imetoka Lari, iko kwa ofisi ya ODPP. Juzi ya mwalimu. This week, goja. This week postmortem imefanywa. Na kulingana na ile kesi ya murder, lazima kuwe na postmortem. Kutoka hapa witness statement ndio inaandikishwa dakika hii. Kitu ile kwanza naomba kwa hiyo kesi, hiyo iko very fresh. Anybody ambaye ameona, amesikia anything ambayo itasaidia DCIO wakati wanaendelea kuandika statement ajitokeze. Nasema hivyo kwa nini? Kesi yoyote inakuwa nguvu yake ni witness statement. Witness wakikosa, hata tuseme ni fulani ni fulani, na hakuna mtu ameenda amejitokeza amesema nimesikia, nimeona, hiyo kesi inakuwa na ulegevu.
Tumechoka, tumechoka.
Mũndũ wothe na kĩhoto gĩa gũtũũra atekũrutwo guoya.
Turenda cibũ na headman.
Na kaũndũ kangĩ njĩraga andũ, wona kaũndũ gatarĩ kega, tiga kugĩra kambĩ.